Ndoto nyingi za Mungu zinapokuja kwenye maisha ya mtu zina kawaida ya kumsumbua. Utakapoamka asubuhi na mapema, utajikuta ile ndoto inajirudia sana kichwani mwako ikihitaji ipate tafsiri ama ipate mwangaza wake. Ni kama kitu ambacho kinakuwa kina madai, inakuja kama ina madai fulani kwenye maisha yako. Lakini aina nyingine ya ndoto ambazo zinakuja kwenye maisha ya mtu ni zile ndoto ambazo mtu anaota leo, anaota tena, anaota tena. Ndoto ambayo ina kawaida kujirudia sana, hiyo ndoto ina ujumbe fulani imebeba ndani yake ambao kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana Mungu anasema kwamba huwa anaongea mara moja na mara ya pili ikiwa mtu yule asipotendea kazi ama asipotambua. Kwa hiyo Mungu huwa anarudia tena kuongea. Kwa hiyo Mungu amekuwa akiongea na watu wengi sana kwa kupitia ndoto, na ndoto nyingine nyingi sana zimekuwa zikitimilika kwenye maisha yao. Kuna mtu alikuwa na mahusiano yake anapitia hali ngumu, biashara hali ngumu, lakini kabla kufikia hali ambayo ni ngumu, Mungu alimwambia kwa ndoto, na anakuambia mapema imradi ufanye maandalizi ya mapema ama ulidhibiti lile jambo kupitia maombi. Lakini kwa kuwa unakuwa utambui, unalipuuzia na unaona ni jambo la kawaida. Baadaye likitokea unasema I dream, niliota hichi kitu, lakini nakuwa imekuwa too late.